Ya awamu ya kwanza yanayohusisha huduma za OPD, huduma za upasuaji, huduma kina mama kujifungua kwa njia ya kawaida, huduma za uchunguzi, maabara pamoja na mionzi tayari zimeshaanza kwenye phase hiyo, lakini bado kwenye kipindi hiki zinajengwa nyingine 28 zitaongezeka hapo, na bado tena kwenye ilani zinaongezeka zingine. Kwa hiyo mambo haya ni endelevu, kama nilivyosema, hospitali ni misheni kubwa ambayo inaingiza huduma moja baada ya ingine. Kwa hiyo tayari hizo hospitali za awamu ya kwanza zilizojengwa zipo kwenye utoaji wa huduma za awali na tunaendelea kupanua.
Na wakati hizo zikiendelea zikianza kutoa huduma za awali na mkiendelea na upanuzi, vipi kuhusu vituo vya afya kwenye maeneo ya vijijini pamoja na zahanati? Mnamwambia nini mwananchi anayekaa Kinambeu huko ndani ndani, huduma ataipata pale karibu na maeneo anakoishi?
Ndiyo, huduma ataipata. Ukienda kuangalia kwenye historia ya kipindi hiki cha awamu ya kwanza serikali ya awamu ya tano, jumla vituo 487 viliibuka vimejengwa vyenye uwezo wa kupasua tayari, na Mheshimiwa Rais akatoa ajira 1000 za madaktari walishaenda huko. Kwa hiyo ni maeneo mengi sana upasuaji unafanyika. Zahanati na zenyewe 1198 zilikuwa zimejengwa kwenye awamu hii, nyingi zimeshaanza kutoa huduma. Kwa hiyo sisi kila inapomaliza kufanya kazi iko kituo tayari kinaanza kupelekewa watumishi, kinapelekewa na vifaa. Lakini kwa sababu ni swala la bajeti, tayari tunaendelea na usambazaji wa vifaa na watumishi ili vyote vifanye kazi. Wakati huo huo tukiwa tunaangalia mbele kutekeleza ujenzi wa vile vingine tulivyoviahidi kwenye ilani. Kwa hiyo ndivyo tunakwenda.
Naam, pengine uwaweke sawa pia Watanzania kuhusiana na upatikanaji wa dawa. Kuna maneno maneno huko mitaani kwamba pengine hospitali zinakamilika, watumishi wanawekwa, lakini watu wakienda ati hakuna dawa. Tufahamishe kuhusu hili Dr. Gwajima.
Aha. Tayari serikali ishapeleka bilioni 41 imesambaza kwenye hospitali mbalimbali na vituo kuanzia zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali wa halmashauri. Hivi zipo kwenye mgao na vituo vyote vimeshaitishwa viende MSD kuchukua dawa. Swala la dawa ni pana, linahitaji serikali iwekeze pesa ipeleke dawa. Swala lingine, matunzo ya zile dawa kule kwenye vile vituo, tunakuwa tunapata changamoto. Unakuta tuna zile kamati zetu za vituo pamoja na bodi zinazosimamia vile vituo husika, wanakuwa wenyewe hawashiki vizuri usimamizi wa zile dawa. Unakuta dawa nyingine zinapotelea kituoni hapo hapo, kumbukumbu zinakuwa haziwekwi, bajeti serikali inapeleka, unakuta mwingine mtu aliyoko kule, ile bajeti inatakiwa itumike 100% kwenye dawa, unakuta naye anaanza kupeleka pembeni. Hii vita tunaipigana kuanzia tu sio kupeleka fedha za dawa, pamoja na usimamizi kule kwenye halmashauri, kila kituo uimarishwe ili upatikanaji wa dawa uwe endelevu. Lakini MSD kama unavyoiona pale tayari ipo kwenye matayarisho ya viwanda mbalimbali. Kwa hiyo tunaanza kufikiria na production, kurekebisha ile sheria ya MSD ili dawa zinazoweza kutengenezwa ndani ya uwezo wetu humu nchini zitengenezwe. Tumekuwa tukisema pia hospitali zetu na vituo vyetu vina wafamasia mbalimbali. Kuna vitu ambavyo sio lazima wakanunue MSD wasubiri, wanaweza wakatengeneza wao wenyewe kwa kadri ya ajira zao. Kwa hiyo tunaliangalia swala la dawa kwa mapana yake, sio kutegemea tu zile za MSD, bali katika upana huo. Lakini pia tunakwenda kwenye zama za bima ya afya kwa wote, ambapo tunataka wananchi wajiunge na bima ya afya kwa wote. Wakishajiunga kutakuwa na uendelevu wa upatikanaji wa fedha, kupunguza hawa ambao wanapata huduma kwa msamaha, wale watabebwa na serikali, lakini wale wengine wenye uwezo wa kuchangia wachangie. Asilimia ya bima bado iko chini. Lakini kwa nini wachangie? Kwa sababu mkakati wa kuzisogeza hizi huduma ziende karibu na wao, kama unavyoona tunajenga hospitali ya kanda, tunajenga hospitali za mikoa, tunajenga hospitali za halmashauri. Kwa hiyo utajikuta mtu hata kama akichangia bima, huduma anazipata pale pale. Kwa hiyo wananchi wasifikiri kwamba swala la vita ya dawa, swala la vita ya huduma eti wao wanabaki pembeni. Ni swala la kwenda pamoja ili mikakati inakutana pale katikati. Kwa hiyo sio muda mrefu sana kutoka sasa hivi nchi hii kama tutasikilizana kwenye swala la bima ya afya kwa wote, hii mambo ya changamoto za dawa ni changamoto zitakuwa zimeshafutwa katika historia, ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kutujengea vituo karibu na wananchi. Kwa hiyo tunakwenda na mwelekeo huo.
Kuna swala zima la kama ulivyosema.